Vote na asilimia nyingi, maana vote ndo sauti za watu, lakini wenyewe kuwekwa upcoming sio kwamba ndio tumewachukulia poa ama tumewadharau, hamna. Ni swala tu kunakuwa na baadhi ya vigezo ambavyo vinakuwa vinawekwa hapo kati kwamba msanii au ame.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Natumaini mko salama kabisa. Ni Moses King hapa ndani ya mjengo, lakini pia tuko na mgeni leo ambaye atajitambulisha na mtamuona mwenyewe. Mimi ni Moses King. Kusubscribe, kulike, comment na kushare ni kwa muhimu sana. Nafikiri wengi mlisikia kuna nomination ambazo zilitolewa na Dafesta na tukaona sio mbaya tukiwatafuta tujue update zao ni zipi, kipi wanakipanga na tuwe tayari kwa kipi kutokana na Dafesta. Karibu sana, fatana nasi mwanzo mpaka mwisho. Tuko hapa kwa ajili ya kuwajuza chochote kitakachotokea kwenye Moz Public TV na Dafesta. Brother, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Safi, karibu sana.
Asante sana.
Jisikie huru, tupo kwenye Moz Public TV, lakini watazamaji watapenda tena wakumbushe kidogo majina yako, unaitwa nani ndugu yangu?
Yeah, mi kwa jina naitwa Raymond. Nafikiri sio mara ya kwanza kuwa hapa.
Yeah.
Ni zaidi hata mara tatu nafikiri sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo naitwa Raymond na ni mmoja kati ya wawakilishi wa Dafesta.
Okay. Poa, karibu sana. Actually tumefurahi sana kuwa na wewe hapa na naamini watu watapenda wajue kile kinachoendelea kuhusiana na Dafesta. Kabisa tuanzane na mpango wa Dafesta ukoje mwaka huu?
Mwaka huu tuna mambo mengi kama unavyoona kwenye mitandao yetu ya kijamii, na hapa tu kama wiki tatu zinakosa, kama mwezi wa 6 tutakuwa na show Kansas City ambayo ni Dafesta USA All Stars, kwamba ni show ambayo italeta wasanii wengi tofauti tofauti.
Okay.
Kutakuwa pia na baadhi ya madensa, yani tunaenda tu pale ni kwamba tu have fun, tu celebrate tu na tu celebrate. Ni mfumo kama ule tuliokuwa nao nafikiri 2022 tulikuwa na Dafesta Nights ambayo ilifanyika hapa Des Moines, lakini this time around tumependa kuipeleka sehemu nyingine tofauti ambayo ni Kansas City, kutaka kidogo tubadili mazingira. Kwa hiyo tutakuwepo hapo mwezi wa 6 tarehe 22.
Okay.
So baada ya hapo pia tutarudi Des Moines, ndio tutakuwa na festival ile ambayo watu wote wameizoea ambayo itakuwa mwezi wa 8 tarehe 24.
Okay. Poa, mimi nafikiri hilo mimi nalijua na nalielewa pia nilivyoona mlitangaza, lakini wengi walikuwa wanajiuliza labda kule Kansas ndio kutakwenda kufanyika kila kitu, lakini nafikiri umeeleza hapo na kila mtu atakwenda kuelewa kupitia vile ulivyoongea. Lakini pia kule Kansas City kuna vitu gani labda ambavyo vinahitajika mtu kujiandaa navyo kwa ajili ya kwenda kule kuselebuka kama ulivyosema?
Yeah, kama nilivyosema kule itakuwa tu ni usiku wa kuserebuka, na kitu kizuri zaidi sana kabla ya event yenyewe tutakuwa pia na game, ila tu najua haijatangazwa kwenye social media zetu, ila nafikiri wiki tunayoanza hapa kesho tutatangaza game ambayo itakuwepo pale Kansas City, itakaoleta vijana pia pamoja, maana star sio tu anaimba muziki, hata mcheza mpira pia ni star. Kwa hivyo utakuwa usiku mzuri, ni tu kujiandaa, wale vijana pia swaga zao, kapenda swaga zenu kule, na tutaanza na mpira kama nilivyosema.
Okay.
Itakuwa timu ya Kansas City ile ya kwao ya kule kwao, na pia watacheza na vijana ambao wanaitwa Ndondo FC. Ndondo FC ni timu ambayo masters wote wale ambao wanasema kama walikuwa kambini, walikuwa wanaenda mikoani, kwa pia wana timu yao. Kwa hiyo wale ndio wapo wamekuja kwa ujumla kwenda kucheza Kansas City.
Oh.
Kwa hiyo itakuwa ni game ambayo itakuwa si ndogo, itakuwa ni game kubwa, na kama Dafesta tumeandaa vitu vingi pia, patakuwa pia mpaka na kombe, ila litapandwa kwenye tamasha lenyewe la Dafesta.
Oh yeah. Oh. Dafesta, okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa nini mmechagua hizo timu mbili?
Yeah, unajua timu ni nyingi, USA timu ni nyingi, na cha kwanza ni kwamba wajamaa wa Ndondo FC nafikiri ni mara yao ya kwanza sasa hivi wanakuwa na game kama hii, maana wengi wao wapo, kila mmoja yupo kwenye timu yake, kwenye timu yake ya ile state ambayo anayoishi.
Na state ya.
Sasa wenyewe waliona ni vyema waje pamoja, angalau wawe kama timu walivyokuwa wakicheza kule kambini, and then wawe timu moja. Sasa Kansas City kama unavyojua, Kuna timu mbili pale Kansas City. Kuna Fimbo na Fimbo na kuna Leopard. Sasa I mean, hauwezi ukaweka wote wawili wakacheze game. Kwa hivyo ilibidi tu kuchukuliwe timu moja ambayo ile kidogo ina utayari. Kwa hiyo wanacheza na Leopard ndio watakaocheza na wenyewe, watakaocheza nayo ambao walikuwa na utayari kwenye hizo tarehe. So yeah, ndo ilikuwa tu ni hivyo, maana wale ndo wenyeji. Huwezi ukachukua mtu wa nje pia aje kucheza mechi pale Kansas City, na kipindi kuna wenyeji ambao tayari wako pale. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo.
Sawa, hiyo kombe itapanwa kwenye hiyo siku ya hiyo sherehe au itasubiriwa mpaka kwenye ule mwezi wa 8 wa kupana matunzo kwenye Dafesta hiyo?
Amna, hiyo kidogo iko tofauti. Hiyo itapewa siku hiyo hiyo, maana si unajua msisimko wa kitu inakuwa siku ile ambacho kimetokea.
Oh, ile ya Kansas yeah. Ile okay.
Kwa hiyo hiyo kombe ya mpira itapewa ni pale pale. Kwa hiyo watu tutaenda kwenye game, game wanacheza, game itakapomalizika si jioni sasa ndo tunaenda wapi?
Ndio.
Kwenye sherehe.
Kwenye party sasa.
Yule ambaye aliwini pale ataenda kupewa kombe yake sasa kwenye sherehe. Lakini mambo mengine kama ya tunzo na mengine haitakuwepo Kansas City.
Hiyo itakuwa ya mwezi wa 8 sasa.
Tunzo ni ile kwenye festival mwezi wa 8 tarehe 24 ndio kutakuwa mambo ya tunzo na mengine. Ila hilo kombe itakuwa ni hiyo hiyo siku ya mpira.
Sawa. Watu wategemee labda kupiga tua kwenye states zingine tofauti za Marekani kama mlivyoanza Kansas City.
Ya, inawezekana. Kigumu tu ni ile kupeleka festival state nyingine ndio haijaa jambo rahisi, maana inategemea na baadhi ya ma sponsors wetu wengi wanatokea ni Iowa. Sasa kunakuwa na requirement nyingi kwamba uwezo ka waje wa kusponsor afu ukachukua event unapeleka state nyingine, kwa hiyo inakuwa hawafaidiki chochote, na mara nyingi inakuwa ni vitu ambavyo vina kidogo vinaleta hamasa kwenye states ambayo wameweza kudonate. Kwa hivyo vitu kama Dafesta Nights, Dafesta USA All Stars, inawezekana state yoyote tunaweza tukaweka, ila festival ndio bado hapo kidogo kuna changamoto, ila ndio inawezekana, ni jinsi muda unavyoenda ndio jinsi mambo yanazidi kubadilika.
Okay. Sawa, nafikiri kwenye nomination mlizotoa mwaka huu kidogo kulikuwa kuna malalamiko mengi kwa upande wangu kama nilivyoona kuliko hata Dafesta ambazo zilishapita. Sijui kama kwenu nyinyi mliliona hili na kama mmeliona labda kuna mpango gani ambao mnaupanga kwa ajili ya kurekebisha haya masuala ya malalamiko kutoka kwa jamii yetu.
Kama malalamiko gani yani?
Kama kuna vipengele baadhi ambavyo vimelalamikwa, I mean, watu wamelalamika sana kuhusiana labda na watu ambao wamewekwa, na kuna baadhi ambavyo nitakwenda kuvisema hapa. Kuna kama kipengele cha rap, watu wanalalamika sana kwa kukosa kwa Emoda pale kwenye rappers, lakini pia kuna kipengele cha I think ilikuwa ni best male artist of the year kama sikosei, ambao mliweka Juma Star.
Upcoming.
Yes, upcoming, yes, upcoming. Naye akalalamika kwamba yeye sio upcoming, hakukuwa kuwekwa kule, lakini pia kukawa na msanii mwingine ambaye ni Fighter, naye pia akaongelea hilo swala kwamba kwa nini amewekwa kwenye upcoming wakati yeye ni mtu ambaye ameshakuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Hilo labda uliweke wazi, kwa nini imekuwa hivyo na unahisi kipi ambacho mmekifanya kikasababisha hayo malalamiko yakaja?
Ndio, kitu kimoja cha kwanza ni kwamba sidhani kama inatokea kipindi kwamba Dafesta ifanye kitu ambacho 100% kila mtu atakifurahia. Ni kwamba ndio tu watu wataongea, na hiyo ni jambo la kawaida. Na kama Dafesta, kama unavyojua taratibu za hizi nomination mpaka zifikie kutolewa mwisho, panakuwa na suggestion form zinatolewa mwisho wa mwaka, watu wanatoa mapendekezo, kisha kunakuwa mchujo unapitika hapo kati kuanzia kwenye Dafesta board na academy wanapitia yale yote maneno. Maana ukikuta mwisho wa siku utakuta hata hizi suggestion zinakuja hata 500 zaidi. Sasa inakuwa sio jambo rahisi, na kuna watu wengine wanatuma tu hata kama sio mwimbaji anajitumia tu sababu ya online. Kwa hiyo kwa kuzungumzia swala la baadhi ya wasanii kama umeongea hapo Juma Star kulalamika kwamba kwa nini anawekwa kuitwa upcoming na Fighter, kwa nini wanaitwa upcoming?
Juma Star na Fighter.
Kitu kimoja ni kwamba sijui kama lile jina la upcoming ndio linakuwa linawakwaza sana kivile, sijui. Lakini mtu akikuita upcoming sio kama anakudharau, hamna. So kwa njia hiyo kwamba unaitwa upcoming ndio kwamba unadharaulika kwamba hao jamaa wananichukuliaje, mimi ndo nakuwa tena upcoming, mimi na muda mrefu tunaimba muziki, kwa nini wananiita upcoming? Kwa kuangalia kama Fighter kweli unasema kwamba ameanza muziki zamani, ndio tunaelewa hilo, ameanza muziki zamani, Na kama amelalamikia kama kuwa upcoming, cha kwanza inaangaliwa kwanza ni kazi gani ambazo ushazifanya. Najua Fighter anazo nyingi pia, na tofauti na kazi pia kunakuwa unajua watu kama kina Fighter ni bado tutumie lugha ya kwamba bado ni wageni niseme, na hiyo platform kidogo Dafesta ilikuwa haipo international zaidi, kwamba tunamjua Fighter alikuwa akiimba wapi, anafanya nini, ndio anaimba, lakini kipindi alipokuja hapa alianza pia kazi za kuimba ambazo yeye alizifurahia pia.
Hapa Marekani
Ndio kipindi kile sasa tukapata exposure ya kumjua Fighter anafanya kazi gani nini, ila ile kumweka upcoming sio kwamba ndo tumemdharau ama tumchukulia kwamba ndo hana kipaji ndo hawezi, hamna. Na pia mtu kuwa upcoming inakuwa nafasi pia ya kumpa mtu nafasi pia ya kuweza kuonesha kipaji chake. Kwa hiyo kuwa upcoming ama kuwa best artist sio kwamba ni tusi, ni swala tu. Sasa hivi Marekani wasanii tunao wengi sana, na ukiangalia baadhi yao wengi wana deserve kuwa nominated kwenye hizi tuzo. Ndio kwa maana unakuta inategemea kazi gani ulizozifanya. Naamini Fighter, Juma wamefanya kazi nyingi tena ni kubwa ambazo zimeenda viral, lakini wenyewe kuwekwa upcoming sio kwamba ndio tumewachukulia poa ama tumewadharau, hamna. Ni swala tu kunakuwa na baadhi ya vigezo ambavyo vinakuwa vinawekwa hapo kati kwamba msanii au ametoa nyimbo ngapi, amefanya nini, vitu kama hivyo, lakini sio kwamba ndio kwa tunawachukulia ni watoto kihivyo, hamna. Hiyo haikai hivyo. Na Bwana Emoda kusema kwamba yeye alitakiwa kuwekwa kwenye rapa, yeye sio msanii, alitakiwa kuwa rapa.
kwenye rap.
Yeah, nafikiri hayo ni mambo ambayo kidogo yanaendana na maamuzi ambayo yanakuwa kwenye community na wale watu, sio community, ni ile board ya Dafesta pia na wale wakurugenzi pia ambao wanahusika ndani, kwamba Emoda ndio ni rapa, lakini rapa naye sasa anakuwa ni artist, ila ndio tuligawa categories kwamba kuna ma rappers na ma artists. Kwa hiyo kama Emoda amejikuta kwenye artist, ni swala tu la kwamba labda kwa mwaka huu ndo nani ile academy ilimuona anafiti sana kwenye upande nini, kwenye upande gani, kwenye upande wa ma artist. Na kitu kingine kikubwa cha kuelewa ni kwamba Dafesta ni kitu ambacho kinatengenezwa na ni watu, na kama ni watu ndio kwa maana mara nyingi tunatumaga suggestions form kutoka kwa watu pia ambao baadhi yao ni mashabiki na wapenzi tu wa mziki, wanafurahia mziki nini. Kwa hiyo yale maombi tunakuwa tukiyapokea yanakuwa yanatupa urahisi pia ya kufanya nini, ya kufanya kazi. Ndio kama taasisi pia tunatakiwa tunafanya research ya kile ambacho tunachoweza kukitoa mbele ya watu, kwamba unatoa tu sio kwamba sababu wewe umenitolea pendekezo kwamba huyu anapaswa kuwa hivi ndio hivyo anatakiwa atolewe, lakini unakuwa pia na research inakuwa inafanyika hapo kati ili kuhakikisha kwamba mtu anakuwa nominated sehemu sahihi na anakuwa ni mtu sahihi. Ila at the end of the day sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kufanyika labda kikamfurahishe mtu au kila mtu. Maana hata kwenye Grammy na ndio tuzo kubwa ya dunia, lakini utakuta kama akina Kanye West kuna kipindi aliwahi win Grammy akaitupa chooni. Kuna kuwa na watu yaani maneno tu yanakuwa tu ni mengi kwenye mambo ya tunzo. Kwa hivyo inakuwa ni hii ni endless ambayo ni ngumu na inahitaji sana hekima pia, maana ukisikia chochote ambacho unachokisikia na uende nacho, mwisho wa siku utakuja kufikia wakati waongee tena na watu wengine, ila kawaida.
Yeah. Okay. Sawa, watu wana commentigi sana kwamba kwa nini Dafesta waga washirikishi watu wenye kufuatilia mziki, wakitoa mifano kama kwa Neli wangu, lakini pia na watangazaji wa hapa Marekani. Kwa nini waga amwashirikishi labda kwa kuwasaidia kuchagua wasanii ambao wanatakiwa wawe kwenye nomination? Tunajua kweli hiyo ni kazi yenu, hatuwezi tukawaingilia, lakini hizo comment waga zinakuja kwa wadau tofauti tofauti. Hilo sijui kama mshakawahi kuliona, na kama mshakawahi kuliona labda kuna kipi ambacho mshakawahi kufikiria kuhusiana na hilo swala.
Sijui ukiongea neno tuwashirikishe unakuwa unamaanisha nini? Maana
Kuwashirikisha kwa maana ya kuchukua wale wasanii wa nomination, yes.
nishakuelewa. Ndio hivi sababu mwisho wa mwaka tunatoa form kwamba za suggestion. Hapo tunamshirikisha kila mtu. Sasa kama ni kuna mtu ambaye kidogo ana hiyo knowledge ya kwa huo upande kwa zaidi, ndio maana kuna ile suggestion form, unatuma suggestion kwamba huyu anaweza akafit kwenye kipengele hichi, na pia tunakuwa pia na sehemu ya kuandika hata ujumbe wa message. Ukitaka hata kama kuna ujumbe ama kuna kitu ambacho nafikiria Dafesta anakuwa anakifanya vibaya, unahitaji kiboreshwe, Pia hizo nafasi zinakuwepo, lakini watu wetu wanakuwa tu ni wengi tu wa kuongea mitandaoni, lakini ikifika nafasi wa play sehemu zao pia wanakuwa hawajibiki kivile. Mfano halisi tumchukue ndugu yangu Nelly. Nelly mwaka jana aliwekwa kama jaji wa Dafesta mwaka jana. Shukrani kwanza, maana alijitolea muda wake akaja, alikuwepo pale, lakini cha ajabu alishindwa kujua nini tena ambacho amekifuata pale, maana jamaa alikuwa jaji ndio, lakini hakuwa tena kwenye nafasi yake tena kama jaji. Alikuwa zake ipo nje, nafasi yake interviews, iko na ma TVs nini. Unakuta yeye anakuwa kama sasa mtu ambaye amekuja tu kushiriki kama wengine ambao walivyokuja, lakini alipewa ile nafasi ya kuwa judge kwamba ndio kuna makosa yanakuwa tunayafanya, lakini kuna tuzo zingine ndio hazihitaji tena nini kujajiwa, maana zishakuwa na washindi tayari. Lakini kama best performer anatolewa siku ile ile, female nani Maro walitolewa siku ile ile. Kwa hiyo kama na wewe nao una mchango kwenye hii tasnia, kwa nini na wewe usichukue muda pia uka participate hata kwa nafasi yako kwenye vile vipengele vingine? Lakini ya Nelly alikuja akaja, lakini hakuchukua nafasi yake tena, akawa tena ni kama mtu ambaye tu amekuja zake tu kushiriki kama watu wengine.
Kuja tu kawaida.
Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Na kama kuna mtu unataka kubadilisha kitu, kuna mabadiliko ya kitu, kwa nini usimtafute mhusika uonge naye? Haisaidii chochote kama kwenda kwenye mtandao, sijui ndo uanze kuandika ma paragraphs nini, haisaidii chochote. Lakini kwa nini usichukue tu namba, utafute namba za mhusika, mwite kwenye simu, ongea naye. Unaona, shida ni kwamba si wenyewe tunajichukulia wakubwa kivile, lakini bado hatujawa wakubwa kihivyo. Na ushauri waga utolewe kwenye mitandao. Ushauri ukiona mtu kakosea sehemu, tafuta ule mtu, tafuta mhusika. Dafesta na watu wengi, unaweza ukatafuta watu mbalimbali, utamtafuta mimi, utamtafuta watu tu wengi ambao wanajulikana ambao wanahusika na Dafesta. Peleka tatizo lako, ile tatizo ama mawazo ambayo wewe unalifikiria, na of course tutalifanyia kazi. Kwa nini tusifanyie kazi? Mawazo mengi yashai kutolewa. Ukiangalia Dafesta ya kwanza mpaka ya sasa kuna mabadiliko mengi ambayo yamepitika pakati. Kwa hiyo ndio hivyo tu, watu hawataki kuwa wastaarabu, nitumie lugha hiyo. Kuwa mstaarabu, tafuta mhusika, ongea naye, mshauri, fresh.
Okay. Poa bwana, mimi kuna siku niliwahi kupiga story na John Justin nikamuulizia kuhusiana na kuna Dafesta fulani hivi ambaye alikosaga tunzo, akapanikigi sana, akaandikaga vitu kwenye Insta story yake na kusema kwamba hatokuja kushiriki tena kwenye tunzo ya Dafesta kutokana na kile ambacho alijisikiaga labda mlimfanyiaga vibaya kutokana na alitoaga ngoma zake zikashine, lakini akaja kukosa tunzo. Lakini nilipopigana na hiyo story nikamuulizaga kuhusiana na hiyo situation, akaniambia kwamba mlimtafutaga mkaongea mkalimaliza lile swala. Lakini mimi nikawa najiuliza why kwa Ben Justin, na nafikiri kuna kitu kama hicho kiliwahi kupitika huko kati ya Dafesta na Martin Classic. Kwa nini hili swala labda alikupitishwa kwa Martin Classic likaja kupitishwa kwa Ben Justin na mpaka sasa tumemwona yuko kwenye nomination? Tunataka tujue kipi kinaendelea labda kati yenu nyinyi na Martin Classic, amkuchukuaga labda maamuzi na yeye kumtafuta ili kulisolve hili swala likae sawa.
Swali nzuri, swali nzuri. Kwanza kuongelea upande wa Ben Justin, najua hakuna mtu ambaye anafanya kazi zake mwisho wa siku asitambulike kwa zile kazi alizozifanya, ni kwa ukubwa wa kazi ambayo alifanya. Kwa hiyo ilitokea nafikiri miaka miwili imepita nafikiri.
Yes.
Bin Justin akalaumu kwamba kwa nini amekosa tunzo, akaona kama kuna figisu ndani yake zinapitika kwenye mfumo mzima wa tunzo, na sio yeye tu, kuna watu wengine kama ndugu yangu Mandi sasa hivi ashakuwa ni mchungaji, kuna yeye nani Martin na wengine ambao mwisho wa siku wanakujaga wanatoa malalamiko yao kwa kile ambacho wenyewe wanachokiona na kile ambacho wanachokifikiria kwamba hakija kuwa sahihi. So kwa upande wa Bin Justin kwamba kusema kwamba tulimtafuta tukamaliza matatizo ambayo yalikuwa hapo kati, nafikiri ni wajibu kama taasisi kwamba unajua sisi tunawategemea wasanii, medias na kila mtu ambaye kama ana kipaji, na wenyewe pia wanatutegemea hivyo hivyo bado. Kwa hiyo hamna sababu yoyote ya kuendeleza bifu ambazo kidogo hazina maana, hazina nafasi, na ni swala tu la kueleweshana kwamba mtu sema kwamba okay, umetakiwa kwa best artist, ila kuna figisu ambazo zimepitika. Unajua kwenye system nzima zile za votes tuna uwezo pia kushata rekodi na wewe eti bwana, kura hizi hapa ambazo wewe mwenyewe unaziona mwenyewe na macho yako zile zilivyokuwa, wewe mwenyewe unajionea na macho tena ilivyokuwa, ila kuna watu pia wanajali kwamba mwisho wa siku inabidi pia tusikuwe tuna focus sana na kura, tuangalie kazi na zenyewe zikoje nini. Of course inawezekana, ndio maana kuna academies hizo za hao watu na kuna bodi ya Dafesta ambayo pia tunakuwa tuna review hizo Hizo kura jinsi zinavyokuwa.
Hizo kura.
Kwa hivyo kwa Bi Justin ndio ana kila nafasi ya kutulaumu ama ya kuongea na kuongea kile ambacho anajisikia, maana huwezi kumzuia mtu kuongea kwa kile ambacho anachojisikia, lakini mwisho wa siku unajua hasira huwa haijengi, na mtu unaweza ukawa na hasira, hasira na kupata nafasi yake inaisha, unakuja tu kujikuta kweli mambo ya kawaida tu, na hamna sababu yoyote ya kuwa na chuki kati ya wengine, inakuwa ina maana. Kwa kuongelea upande wa Martin, Martin ni mtu ambaye kidogo pia tulizoeana kwa nafasi yetu pia, sio kivile, lakini kwa nafasi ambayo tulifahamiana. Pia na mkewe nani Magi tulifahamiana pia kwa nafasi hiyo, na kuna baadhi hata ya vitu ambavyo hata Martin aliwahi kutushirikisha. Kuna aliwahi kama ilikuwa ni album launch ambayo alikuwa nayo sijui Rockford, akaja akatushirikisha kwamba kama Dafesta tunajihusisha kwenye haya mambo pia si vibaya tukahusika pia kumsupport kwenye mambo yake. Nafikiri siku ile tulitakiwa atakwenda kwenye event yake, lakini siku ile tulipata ajali barabarani, ikabidi turudi nyumbani. Ila kwa wale ambao walikuwepo, nafikiri niliona hata logo ya Dafesta ilikuwepo kule kwenye event yake, kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye hatukuwa na tofauti zozote tu, ni ile kila mtu, unajua nchi ambayo tuko nayo ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kuongea kile anachojisikia na kile ambacho labda moyo wake haujalizia.
Nisikie.
Kwa hivyo alivyoongea Martin, aliongea kwa vile ambavyo yeye kama yeye alivyoviona na yeye kama yeye alivyofikiria, na mwisho wa siku huwezi kumzuia mtu kuongea kile anachoongea. Hilo swala kwamba kwa nini hatukwenda kwa Martin tuangalie jinsi ya kuyamaliza nini. Unajua kuna mambo mengine ambayo yanaisha kiofisi na inakuwa kidogo sio lazima wa kushare vitu kama hivyo kwamba je, mlimtafuta mjamtafuta ilikuwaje, ila tu ule ndugu yetu na atabaki kuwa ndugu yetu, na ya tupata nafasi mimi nikikutana naye tunasalimiana fresh, tunaongea.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hamna kama ni zile beef kwamba ndo vuta nikuvute kwamba huwezi kuongea na mtu kwamba hamwezi mkashirikiana kwa chochote, hamna.
Bao muongee tena.
Ni hivyo tu, mambo ya mziki na hii mambo ya sanaa kwa ujumla yanakuwa yako hivyo, yanakuwa ni mambo ambayo kidogo yako very complicated kwa upande mmoja au mwingine, lakini unaelewa, mwisho wa siku inabidi uelewe hisia za watu pia na uheshimu maamuzi yao pia, inakuwa ni muhimu sana pia.
Okay. Sawa bwana, mimi nataka nijue kwenye tunzo zenu. Kuna 100% kwenye, I mean, niseme kuna kuvote lakini pia kuna kuangalia kazi. Nataka nijue kwenye 100% uwaga mnazigawaje hizi asilimia labda? Uwaga mnaangalia sana vote au kuangalia kazi pia? Na kama mnaangaliaga vyote, nataka nijue kwenye asilimia uwaga mnazigawa vipi?
Vote na asilimia nyingi, maana vote ndo sauti za watu. Maana wewe unaweza ukajisifu kwamba wewe ni mkali, wewe ni mzuri na watu wenyewe wakukubali. Hiyo inakuwa it makes sense. Ndio kwa maana votes ina asilimia nyingi. Sio kwenye asilimia tugawe hizo asilimia. Vote ina asilimia kama 70, 70%.
Okay. Na kazi kama 30.
Na kazi, I mean sio kazi, si mtu ana vote sababu kazi nzuri amekubali. Na ile kwamba nafasi sasa ya academy na sijui board nini na asilimia kama ni 30, maana sauti za watu sababu moja ambazo vote zinawekwa ni kwamba tukachukue nini sauti ya watu, maana sisi ni taasisi za watu, ni taasisi ya watu. Kwa hiyo kuna watu ambao wana asilimia nyingi sana kwa kile ambacho wanachokipendekeza kwamba naamini huyu bwana ni mkali. Kwa hiyo watu wanapendekeza na watu ndio ambao wanaona na ambao wanajua. Sasa si wengine ambao pia ni wahusika. Pia kuna vitu vingine yani ukiviangalia tu ndio ukiviona hiyo hapa make sense. Yaani ukiviangalia tu it make sense. Ila unajua kuna watu wengine sasa ni maarufu kivile, hajui chochote lakini ana watu wengi. Pia hiyo inatokeaga. Unakuta yupo zake sijui high school ama yupo zake wapi, ana marafiki wengi, anatumia na zile kompyuta za masomo, anamvote tu nini.
Yes, na ndio sababu ya mimi kuuliza hiyo.
Kwa hiyo nayo inakuwa iko hivyo. Ndio maana unakuta hata kwenye votes inakuwa hata hatutaki hata mtu vote zaidi ya mara moja, sababu ikitokea hivyo unakuta inakuwa yani ni mambo ambayo kidogo inakuwa na ukakasi ndani yake.
Yanaweza yakachanganya.
Lakini kwa nafasi tulionayo pia tunakuwa pia tukipitia hizo votes pia kuona kweli hivi leo nije ujue niweke kwenye nomination, mimi kama mimi hapo naweka kwenye nomination kwamba mimi ni best artist, nishatoa wimbo wangu mmoja tu, afu nakuwa hiyo tuzo nishaichukua tayari. Sasa itakuwa ni watu tu wanafahamiana nao, watu wengi kibao wanalipa kura zao nyingi. Kwa hiyo kura zina nafasi yake ndio, lakini pia na sisi tuna nafasi yetu pia ya kujudge pia ya kuona hichi kweli kina make sense ama kija make sense.
Okay.
Sawa bwana, mimi nataka nijue kuhusiana na uandaaji wa Dafesta. Hatujawahi kushuhudiaga Dafesta fulani ambao mmewaalika labda viongozi wa state. Hapa niseme kama vile wale wenyekiti wa Babondo na vitu kama hivyo. Kwa nini hilo hamlifanyagi labda?
Swali nzuri. Unajua Dafesta ni taasisi ambayo ndio tunapenda kuwa na watu wote hapo, viongozi nini, lakini nafikiri mwaka huu ni mwaka wetu wa 5 sasa tunafanya kazi, na wanakwambia Waingereza wanakwambia it takes a village to raise a child, kwamba inachukua muda kwa kukuza mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji muda kidogo, sisi wenyewe kama taasisi tusimame kwanza vizuri, na baadhi ya changamoto nakuta watu wetu wenyewe kwanza tuheshimu muda. Sasa unakuja ualike governor, unamwambia bwana, hii sherehe inaanza saa 11. Watu wenyewe wanakula saa 1 za usiku. Governor kafika zake saa 11 yuko mwenyewe. Hivyo inakuja kweli mambo ya serious kweli, inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo ni mambo kwanza kidogo inabidi sisi kama sisi kwanza tuwe na utayari kwanza kidogo. Kitu kikubwa ni kuheshimu muda. Tuwe na utayari wa kuheshimu mambo yetu na kuheshimu muda, na tuwe tunaenda na wakati. Lakini kualika watu ndio wataalikwa, tutawaona, na kuna hata baadhi ya ma-sponsors, tunakuwa ma-sponsors wanatoa wana sponsor tu, lakini hataki kuja, ila anataka tuone picha, video, nini kilipitika. Muda unakuwa si yani haupo kivile, ila ni kitu kitakuja na kitawezekana na tutaalika watu. Na kuhusu upande wa sijui viongozi wa Mabondo na vingine, kitu kimoja ndio Dafesta ni yetu sote na ni ya community zote, ila kidogo Dafesta sio taasisi ya Kibondo, kwamba ndio kwa maana kwa nini tu aitwe president wa Bondo, usingesema aitwe president wa Liberia, usingesema aitwe president wa hadi wa Afrika wengine tu, wai tu Mbondo. Ni kwamba ndio Wabondo wanaweza wakawa ndo kwamba ndo waanzilishi wa kile kitu, lakini kile kitu hakiko kwenye ubondo zaidi, na sio cha Wabondo, na kiko kwa ajili ya Wabondo, ni cha watu wote.
Iko kwa ajili ya Wabondo. Cha watu wote, okay.
Kwa hiyo pia inaangalia unamwalika nani kwenye kitu kipi, inakuwa pia na nafasi kubwa pia. Ila ikifika nafasi wote ni viongozi wa jamii zetu za Kiafrika pia wote tutawahusisha, tutawaalika.
Poa bwana, mimi nataka nitambue kuhusiana na kitu ambacho mliwahi kukiahidi kwamba kutakuwa baadhi ya Dafesta labda au baadhi ya sherehe za Dafesta tutakuja kushuhudia labda msanii fulani kutoka sehemu yoyote, msanii mkubwa namaanisha hivyo. Labda tutegemee kwenye huu mwaka labda atakuja au bado hayo maandalizi hayajakamilishwa.
Mwaka huu tuna surprise kubwa. Mwaka huu tuna surprise kubwa mwezi wa 8 tarehe 24 ndio festival. Tuna surprise kubwa. Harakati zote za visa zishaisha, zishakamilika, kila kitu kishaisha.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ukifika muda mwafaka basi tutatangaza nani ambaye atakuwepo hapa na itakuwaje. Kwa hiyo tegemeeni tu kitu kikubwa kitakuwepo na surprise. Unajua sisi ndo wenye surprise zetu, na nafikiri tumewahi kumuita msanii hapa, Ali aliwahi kuja hapa, lakini haikuwa kwenye event ya Dafesta kivile, ila ilikuwa ni show yake ambayo ilikuwa one man show ambayo haikuwa na vitu vingine vingi vingi, lakini mwaka huu tutakuwa na mtu kabisa kwenye Dafesta tarehe 24 mle ndani kwenye Dafesta ndio.
Only one king. Okay. Atakuwa ametokea wapi? Nigeria, Tanzania?
Kama nilivyosema ni surprise. Kwa hiyo basi itabidi tupane muda kuona surprise inatoka kwa zipi?
Na kila tanchi. Okay.
Ila ni surprise kabisa. Ila anakuja Afrika, ni Afrika. Ila ametokea wapi, ni nani? Basi itakuwa bora tusubiri Dafesta wenyewe tu wa kwanza kutoa exclusive. Alafu hizo exclusive zitapata.
Lakini si ni wendo mtu wa Dafesta mwenyewe ambaye tutoe exclusive wake hapa.
Si ndio hivyo? Ikifika muda mwafaka wa kutoa hiyo exclusive, basi huo muda utatokea, na sio muda mrefu. Nafikiri hii show ya Kansas City ikiisha tu hiyo exclusive itatolewa, maana hatutaki kuchanganya vitu, bado tuna Kansas City show.
Okay.
Tena unaona mambo mengine huko unakuta watu wanachanganyikiwa, hawa jamaa tunafuata kitu gani?
Tufuate kipi sasa?
Kwa hiyo tunaenda kwanza kwenye Kansas City, tukaselebuke Kansas City, tukirudi Kansas City hata ule ule usiku wa 22, basi kitu kinawezekana.
Oh yeah. Okay, kuna lile swala bwana la watu kudai kwamba wasanii waanze kulipwa sasa. Dafesta zimeshakuwa nyingi, mmeshaanza kuingiza pesa nyingi kama watu wanavyodai. Hicho nacho labda kuna utaratibu gani ambao mnauchukua?
Na pesa zinaingiza pesa nyingi. Kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa waelewe kwanza ni kwamba kama Dafesta tunatumika kama non-profit organization, kwamba ni taasisi ambayo Inafanya kazi zisizo za kulipwa kama I mean, inavyoandikwa kwenye kodi za internal revenue. Kwa hivyo ndivyo tuna masponsor mnawaona, tuna mabenki, sijui mabankers trust, tuna taasisi binafsi, tuna nini.
Na sisi wa Afrika tukisikia benki, benki ndo pesa.
Kwa hiyo Waafrika tukisikia benki ndio pesa.
Ndo pesa, yes.
Tena kipaji pia huwezi ukapendelea ulipe mtu mmoja afu aache wengine, maana kuna asili kati ya watu wawili. Ulipe mtu mmoja afu wengine waache, inakuwa ni jambo ambalo hali make sense. Kwa hiyo ukiamua kwanza lipa watu, itabidi ulipe wote ambao wamehusika hapo kati. Kwa hilo jambo litakuja na wala si muda mrefu, Mwenyezi Mungu akitujalia na budget ikiruhusu, basi inawezekana.
Okay. Poa bwana, mimi nafikiri tumeongea mengi na watu nafikiri wataridhika kwa hayo machache ambayo tumeongelea kwa leo, na tulikuwa tunaongea kuhusiana na event ya Dafesta ambayo itafanyika. Kuna sherehe ambayo itafanyika pale Kansas City, lakini kuna official event ambayo watu watakuja kugawia matunzo zao itafanyika hapa Des Moines ambayo itakuwa mwezi wa 8. Lakini pia bwana, swali langu la mwisho ni kuhusiana na bodi ya Dafesta. Kumejaa wanaume watupu. Wanawake vipi wapewe nafasi?
Amna, tunajua wanawake tunapenda kujiacha nyuma kwenye kila kitu. Nafikiri tulikuwepo na position hapa ilikuwa imefunguka kwamba tulikuwa tunatafuta social media nini manager, something like that.
Ya, sio watu wa kujoin.
Yeah, kuna watu ambao wameapply wengi na wanawake ndio walikuwepo. Ila inakuwa tu wanawake kidogo wapo, ila wale wenye ule moyo sasa kujituma ndio wanakuwa ni wachache. Lakini Dafesta ipo wazi, inahitaji wanawake. Kama wewe ni mwanamke ambao unaamini kwamba kazi unaiweza, andika Dafesta kwenye Instagram ya Dafesta, unaweza kaandike, ama tafuta kiongozi yoyote unayemjua wa Dafesta, onana naye na mwambie kitu gani ambacho unachokiweza kukifanya, maana bodi ni ndefu na inahitaji pia ma volunteers wa kike, wa kiume pia. Hata tukaenda kwenye hizi meeting za hizi corporate meeting, kwamba na sisi tumealikwa pale, inakuwa vizuri pia unakuwa hata na mwanamke pia pembeni, inakuwa inaonyesha sura nzuri zaidi. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Poa bwana, si tuseme tu asante sana kwa kufika kwako hapa. Ndugu mtazamaji, ni Moz Public TV, tumeshukuru sana kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini kukuacha bila kuongea chochote labda tutakuwa hatujatenda haki. Nafikiri watu wako kwenye mkao wa kula kwa ajili ya kushuhudia vitu ambavyo mtakavyovileta kwa mwaka huu.
Yeah, kitu kikubwa cha kuongea ni kukaribisha watu na kuendelea kuambia watu kusupport Dafesta, maana Dafesta ni yetu sote, na pia ni kutoa ule ukakasi kwamba kuna watu wengi wanafikiri kwamba hii event ya tarehe 22 mwezi wa 6 ndio event ambayo kunakwenda kutolewa tunzo. Kidogo watu wanakuwa labda hawana muda mwingi wa kusikiliza sijui haya matangazo ama kusoma post. Ni kwamba mwezi wa 6 ni Dafesta night tu, ni usiku wa kwenda kuenjoy, ni usiku wa kwenda kula muziki, ni usiku tu wa kufurahia. Lakini festival ambayo wengi wanategemea kuona tunzo, kuona watu wakubwa ambao wamealikwa, hiyo ni mwezi wa 8 tarehe 24. Kwa hiyo tunawakaribisha tena na tafurahi tukutane hata nje, tukutane hata barabarani, tusalimiane hata mlangoni, basi itapendeza zaidi. Nafikiri tu ndo hilo.
Okay, bwana, sisi tunashukuru sana, ndio tumekamilisha hivi. Tulikuwa na bwana Raymond ambaye ni mhusika wa Dafesta pia. Tukushukuru sana uliokuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Ni Moz Public TV, kusubscribe ni kwa muhimu sana, like, comment na kushare. Hatuna la ziada, tukutakie siku njema.